Naam, mpenzi mtazamaji, hii hapa ni The Home Story Season 2. Ni kipindi ambacho kina kufanya wewe uweze kuenjoy zaidi, uweze kufly zaidi na uweze kujua mambo mengi. Tunakuwa tunapiga story na watu mbalimbali hapa mjengoni na kujua vitu gani ambavyo wanavipata, iwe msanii, iwe mtu aina yote, tunapokea story za aina yote. Hii ni The Home Story Season 2 na leo mjengoni niko na mshikaji mmoja ambaye nitaongea naye, ila usisahau kufuatia The Home Story season zinazofuata, zinapatikana kwenye Masesa TV Online. Ukiingia pale basi utaweza kuziona The Home Story season zote ambazo tunakuwa tunakuwekea hapo. Usisahau kubonyeza subscribe pale na alama ya kengele ili kupata notification zote ambazo tunakuwa tunaziweka sisi hapa. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu sana uenjoy na usikilize tulichokuletea kwa siku ya leo. Bwana, karibu mwanangu.
Bwana asante sana.
Bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Uko poa?
Bomba.
Harakati zinakwendaje?
Ah, taratibu tu.
Mambo mengine vipi?
Bomba kabisa.
Bwana, hii ni The Home Story.
Yes.
Matazamaji watakuwa kutambua kwanza ni nani wewe, jitambulisha kwenye kamera yetu.
Mimi naitwa Ng'wanamalekela, ni mwanamuziki, muziki wa asili na vile vile pia ni producer.
Una produce mziki.
Yes.
Sasa Ng'wanamalekela, kazi zako kwa sasa unazifanyia wapi?
Kazi zangu kwa sasa nafanyia Kahama.
Unafanyia Kahama.
Ndio.
Okay, kwa uko pale Kahama.
Ndio.
Kwa studio iko pale pale Kahama na unaimba hapo hapo Kahama.
Pale pale. Hapo hapo.
Okay. Ng'wanamalekela, ukiachana na mziki kuna kazi nyingine yote unayofanya?
Tukiachana mbali na mziki, sina kazi, lakini sema ni kwamba kuna labda kuna pale Kahama kuna kababa shop nako pale. Ehe, lakini vile vile kuna kijana, kwa sababu mimi nimebase sana kwenye nini?
Kwenye music.
Kwenye music na produce, naimba, nafanyaje? Kwa hiyo kule ina maana kuna kijana ni mtaalamu sasa yeye wa hayo mambo.
Anasimamia ofisi.
Ehe, yes.
Sawa sawa.
Yes.
Ng'wanamalekela, hii hapa ni The Home Story Season 2.
Yes.
Una story gani kwa ufupi ya kuweza kuambia watazamaji?
Story kwa ufupi ambayo imenigusa kwa leo. Ningependa kuongelea swala fulani hivi la dada ambaye nilikutana naye pale Kahama. Wakati naingia tu Kahama yani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Natokea Tabora sasa naingia Kahama nakuwa sasa nahamisha makazi.
Sawa sawa.
Nikuja nikakutana na dada fulani hivi nilimpenda sana yani. Sasa yule dada nilivyompenda na yeye kiukweli kabisa inaonekana na yeye alinipenda.
Sawa sawa.
Lakini cha ajabu alipokuja kuniuzi kwanza kabisa alitoa mimba yangu.
Sawa sawa.
Tulidumu naye miaka hii.
Mitatu.
Ni wapenzi tu, sio mke. Yule dada bana alitoa mimba yangu, yani kitendo ambacho kiliniuma sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Kaomba msamaha na nini, sirudi na nini. Umeona? Yakawa kama yameisha.
Yameisha. Na mpenzi mtazamaji, hii hapa ni The Home Story Season 2. Ni kipindi ambacho kinapatikana kwenye Masesa TV Online. Unaweza ukaingia pale Masesa TV Online ukasubscribe. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa unapata notification zote ambazo tunakuwa tunaziweka sisi kwenye hiyo channel. Hii hapa ni The Home Story, tuko na msanii wa nyimbo za asili anaitwa Ng'wanamalekela.
Mwana Malekela.
Ng'wanamalekela, mpaka sasa una track ngapi ambazo ziko hewani?
Mpaka sasa hivi nina track mbili.
Una track mbili. Zinaitwaje?
Zimekamilika kabisa. Kuna moja inaitwa Nalashoke na kuna nyingine ni ya harusi. Kuna harusi nilienda kuimba Katoro. Kuna sehemu panaitwa Katoro kwenye harusi ya Sospita. Yule mzee alikuwa anaitwa Sospita. Nienda pale kaimba ile nyimbo safi ikakamilika.
Ng'wanamalekela, changamoto gani ambazo unazipata unapokuwa katika kuproduce muziki, katika kuimba muziki, labda kuna changamoto gani ambazo unazipata?
I say kuna changamoto hapo, I say tuseme kwamba kwenye kuproduce ndo kuna changamoto sana sana yani. Kwa upande wangu mimi ni pale unapopata mtu anayependa kuimba kwamba anapenda awe muimbaji. Sawa? Lakini hajui. Yeye kabisa anapenda na anaonesha moyo na analipa kabisa hela. Lakini hajui. Yaani inanipaga wakati mgumu sana.
Kwa anakuja studio anakuwa hajui kuimba.
Yes. Ukimrudisha kesho akirudi vile vile.
Lakini sasa wewe si ni producer, si una produce, wewe si unatakiwa ukae naye mezani vizuri, kama ni kumarrangement, kama ni kumcoach, ni kumweka vizuri, umweke vizuri, kwa sababu hiyo ndo kazi yako hiyo.
Yes. Yes. Hiyo ndo maana kukwambia ni changamoto.
Ndio changamoto unakutana
Huwezi ukamrekodi mtu bila kumuelekeza.
bila kumwelekeza.
Kuna mwingine utamuelekeza sawa. Unamuelekeza mpaka inashindikana, unaamua tu umwambie tu bwana, hem nenda nyumbani.
Kafanye kwanza mazoezi hicho ambacho nimekufundisha, alafu siku fulani uje. Lakini cha kushangaza siku hiyo umemwambia aje, anakuja anaimba vile vile.
Anaimba tofauti kabisa.
Yaani tofauti na ulivyomuelekeza.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo ni changamoto hiyo.
Ni changamoto.
Yes.
Naam, mpenzi mtazamaji, hapa ni The Home Story, tuko na msanii wa nyimbo za asili anaitwa Ng'wanamalekela. Ng'wanamalekela, nyimbo zako labda mtu akitaka kuzipata anazipata wapi?
Ndio.
Labda una album au una nini, anazipata pataje nyimbo zako mtu akitaka kuziangalia sasa, anaangalia The Home Story hapa akasema ngoja niangalie hizi nyimbo za msanii Ng'wanamalekela, anazipataje nyimbo zako?
Kwa nyimbo za asili bado sijatimiza albamu. Ndio. Kwa hivi mpaka dakika hii ndo nina nyimbo mbili ambazo tayari ziko hewani. Lakini vile vile kuna mzigo ambayo imeshaandaliwa. Sawa? Ambayo kuanzia mwezi wa kwanza ndo zitaanza kuachiliwa. Kwa hivi sasa zimekamilika mbili.
Ziko anazipataje sasa mtazamaji akitaka kuzipata hizo nyimbo anazipataje?
Aha. Mtazamaji pale akitaka kuzipata anaingia YouTube, anaandika Ng'wanamalekela Nalashoke, anapata nyimbo zangu. Au Ng'wanamalekela harusi ya Sospeter ndo ataipata hiyo ya Katoro sasa.
Sawa sawa. Anaipata kazi ya Katoro.
Yes.
Ng'wanamalekela, tukiachana na story ya muziki, tukija kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, watu huwa siku hizi wanaita kiki. Wana bifu, tuseme bifu, wana bifu sana kwenye upande wa muziki, na nasikia na nyinyi wasanii wa nyimbo za asili na nyinyi siku hizi mnaanza bifu. Kama kuna bifu moja nitakuja kuizungumzia hapa, lakini sitaki nizungumzie leo ya msanii baina ya msanii na msanii. Vipi hizi bifu na nyinyi wasanii wa asili mnakuwa nazo?
Sasa kwenye habari hizi za bifu bwana, yategemea mtu na mtu. Unajua maukorofi labda mmechukuliana mavitu. Mimi sijui. Umeona? Lakini kwa upande wangu mimi kama mimi sioni kama mziki wetu wa asili una nani kiki za bifu bifu.
Hauna bifu.
Hapana, mimi sioni kabisa.
Sasa.
Labda tu mtu kwamba wewe unajua kabisa yule bwana yule ananichukuliaga demu wangu, mara yule ananifanyiaga hivi, yani wewe umempania labda hivyo.
Kwa hiyo ndo mnaingiza bifu paka kwenye muziki.
Sasa huyo sasa ujue ni mtu sasa akili yake ukute sasa yani haina upeo zaidi. Huwezi ukaleta mabifu ya ovyo ovyo uyaingize na kwenye mziki. Mziki ni kazi ujue.
Sawa sawa, muziki ni kazi.
Mziki ni kazi. Huwezi ukachukua bifu tu la ovyo ovyo tu uliingize kwenye nani, kwenye mziki. Panakupa kula hapo.
Sawa sawa. Ng'wanamalekela, tukiachana na habari za muziki, una familia?
Yes, na familia.
Una familia? Una watoto wangapi?
Ndio. Mimi na watoto wawili.
Una watoto wawili.
Ndio.
Wako unaishi nao wapi?
Watoto wako kwa bibi yao.
Wako kwa bibi yao.
Yes.
Sawa sawa.
Nikimaanisha kwamba hapo nina watoto lakini mke sina.
Ila una watoto.
Ila nina watoto.
Na lakini mke huna.
Mke sina. Umenielewa vizuri?
Nishakuelewa kwamba una watoto lakini mke.
Yeah. Mke sina ila nina watoto.
Kwa hiyo unaweza ukahitaji mwanamke kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi
Labda kuna mpenzi mtazamaji akawa kuangalia mchumba mzuri mzuri hapa akasema da, ni.
yategemea kwa umri wangu unaruhusu. Umri wangu unaruhusu kama tutaendana naye. Kama tutaendana naye. Hamna shida.
Naam, mpenzi mtazamaji, hapa ni The Home Story, tuko na msanii wa nyimbo za asili anaitwa Ng'wanamalekela. Anaimba asili. Aisee tu. Hem, tupe mistari kidogo ya nyimbo zako tuone unaimbaje bwana. Tujajua kama wewe ni msanii kweli. Hem, tupe mistari kidogo. Tupe akapela kidogo.
Sawa. Ishukulani jingwe baba mwana penza mkatulela mpaka twakula nulu nalaje paka mahwani mane kaya nalashoke nalichola natale kupandika kaya nalashoke nalichola natale kupandika kaya nalashoke baba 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 nifupage mayo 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 nifupage.
Noma sana. Ng'wanamalekela, labda wapenzi watazamaji unaweza kuona angalia sasa wakataka kutafute, unapatikana vipi social network, labda unapatikana vipi?
Na mimi kwenye kupatikana
Unapatikana vipi? Labda kuna mpenzi mtazamaji akaona kuangalia saizi, labda akasema namhitaji Ng'wanamalekela, labda aje nipigie show, namhitaji Ng'wanamalekela labda aje umesema unaimba nyimbo za harusi, labda aje kwenye sherehe yangu perform, wanakupata pataje?
Yes. Mi nyimbo za asili kuna uongozi. Kuna uongozi. Mimi niko chini ya management. Yes. Kwa kama niko chini ya management, anafika pale anaongea na uongozi wangu
Sasa uongozi wako anaupataje? Uongozi huo anaupataje?
pale pale kama.
Kama sawa sawa.
Umeona pale nani Angel Studio ndo nani ndo nani kila kitu pale.
Kwa hiyo unapatikana Angel Studio pale.
Angel Studio.
Kwa hiyo mtazamaji anakutazama saizi akitaka kutafuta akifika Angel Studio anakupata moja kwa moja wewe.
Pale pale kama.
Angel Studio zinapatikana wapi?
Pale pale Kahama.
Ziko Kahama. Okay, sawa sawa.
Ehe. Kwa anaongea na uongozi wangu, uongozi wangu ndio unanichukua sasa mimi.
Sawa sawa.
Naenda kutumbuiza sasa.
Sawa sawa.
Na
Ng'wana Malekela, kwa kumalizia kabisa, umesema wewe ni msanii wa nyimbo za asili, unaimba asili. Bongo Flava vipi? Uwezi ukaimba Bongo Flava?
Bongo Flava, unajua Bongo Flava ndo nilianzia.
Ndio ulianzia Bongo Flava.
Yani kabla
Kwa nini ukatoka kwenye Bongo Flava ukaja kwenye asili?
Sasa hapo nilikuja nikaangalia tu kwamba nibadilishe kwanza kwa sababu nimekomaa sana kwenye mziki huu wa namna hii. Na ndio maana uje ukukuta kwamba nani asili yangu ninayoimba mimi mchanganyiko ni Kisukuma na Kinyamwezi.
Sawa sawa.
Ehe, kuna maneno mengine ukiangalia ni ya Kisukuma, mengine ukiangalia ni ya Kinyamwezi.
Ya Kinyamwezi. Sawa sawa.
Lakini si mbaya, yanaeleweka.
Sawa sawa.
Ehe. Kwa sababu niliimba mziki wa Bongo Flava.
Kwani Kinyamwezi na Bongo Flava vinashabihiana?
Kinyamwezi?
Na Bongo Flava, kwa sababu nimekuuliza mimi kwa nini ulitoka kwenye Bongo Flava ukaja kwenye asili. Umeniambia kwamba si muziki wako unaimba asili na Kinyamwezi.
Aha, yani nataka nikueleweshe sasa vizuri nielewe. Ni kwamba niliona niache kwanza mziki wa Bongo Flava, niingie kwenye mziki wa asili.
Uje kwenye asili.
Mimi si ni Mnyamwezi? Si ndio?
Sawa sawa.
Na hapa si nimeishi na pale Kahama si ni kwa Wasukuma.
Sawa sawa.
Kwa ina maana vitu viwili vikawa vinaingiliana.
Vinashabihiana kwa ukaamua ubadilishe ladha kutoka kwenye Bongo Flava uimbe asili ya Kisukuma kwa ajili ya Wasukuma wanatambua Kinyamwezi.
Ehe. Yes.
Ah, sawa sawa.
Ehe.
Naam, mpenzi mtazamaji, hapa ni The Home Story, tuko season 2, tulikuwa na msanii wa nyimbo za asili anaitwa Ng'wana Malekela. Ng'wana Malekela, kwa kumalizia kabisa, kwa sababu muda wetu unatupa mkono, labda cha mwisho unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi ninachowaomba, tuendelee kupeana sapoti. Kwanza niwashukuru sana kwa sababu mpaka sasa hivi hapa nilipofikia ni pazuri kiukweli, mashabiki zangu. Umeona? Na ninachowaomba yani tuendelee kupeana mkono, tuendelee kupeana support kwa sababu bila nyinyi mashabiki mimi bado.
Ishukulani chingwa baba ng'wana Penza, mkatulela mpaka twakula, nulu nalaja paka mahwani, mane kaya nalashoke.